Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Nimepata mwaliko zamani kidogo nije nizungumze na wenzangu kwa msikiti huu. Ni mara ya mwanzo, lakini kwa kusali na ujua nimepita kupita nikasali hapa, lakini kwa muhadhara leo ni mwanzo. Mada imeshatajwa, miamala halali na haramu. Hii inaifata jamii tulionayo, ili jamii itazame, je, inavyofanya ni sahihi? Na kama sahihi tutarekebisha vipi? Mada hii ni refu sana kwa kuweza kuwajua yote tunaoamiliana kwamba hili ndilo au hili silo, lakini hasa tunaamiliana au tunaingiliana katika kuuziana, katika kukopeshana na katika miamala ya benki. Sasa tazama tufanye nini ili miamala yetu iwe Allah anairidhia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika kupewa utume miaka 40, akatandika sheria kwa miaka 13 akiwa Maka. Lakini Maka miaka 13 mambo ya sheria katika uhalali na uharamu yalikuwa hajatiliwa mkazo sana. Miaka 13 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka, alikuwa akilingania mambo manne muhimu. Sheria imekuja baada ya kuhamia Madina. Nitataja kwa ufupi hayo mambo manne muhimu alokuwa akiyalingania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza, kuwapo kwa Allah. Hilo ndo la mwanzo. Pili, huu ulimwengu una mwisho. Tukae tujue kwamba ulimwengu una mwisho. Sio mwisho wa kifo cha mtu. Wanajua kwa kila siku tunakufa. Kuna siku itakuwa ya mwisho kwa watu wote ambao ni kiyama. Na jambo la tatu, baada ya kufa kuna maisha ya mpito ya kabrini, kwa maana tutafufuliwa. Jambo la tatu ni kufufuliwa kaburini. Tutakaa kwa muda tu, tutapishana, alokufa mwanzo atakaa sana kidogo. Na la mwisho la nne katika miaka 13 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kulipwa katika yote tuliokuwa tunayafanya hapa ulimwenguni, kwa maana ulipwe mema au ulipwe mabaya, ulipwe pepo au ulipwe moto. Haya manne yote yalikuwa kwa makafir hawayaelewi wala hawayataki. Kwa hivyo sheria ikaja ikatandikwa wakati Mtume yuko Madina. Aya zote takriban za sheria nyingi zao zimeteremka Madina.
Kwa hivyo leo, kwa mujibu wa mada iliyokuwa refu sana, miamala halali na miamala haramu, tutaingia katika nyanja mbili. Tunaamiliana katika kununua na kuuza, kukopeshana pamoja na kuweka benki, tutagusia hapa. Lakini pia kwa sababu ni saa nzima, nitaigawa nusu saa huku nusu saa huku, au nusu saa na kidogo katika miamala, dakika 20 zinazofuata za mwisho katika kuozeshana. Pia kuna makosa yanafanyika, makosa katika kuoa na kuolewa, tukaja tukatahamaki baadaye tena tunatafuta uhalali uko wapi, wakati watu weshaka kindoa. Kwa hivyo hayo mawili kwa saa hii moja ndiyo nitakayoyazungumza, nayo ni kwa ufupi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sheria aliyokuwa ameteremshiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kulikuwa na muamala umeenea wa riba. Tazungumzia riba. Nini riba? Tamzungumzia bei na uhalali wake. Ndani yake humo mna ghish. Taizungumzia ghish wal khadaa. Maana moja, kuna kughushi katika miamala yetu na kuna kuhadaiana katika miamala yetu tunaofanya kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa aya ndani ya Suratul Baqara, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, amehalalisha Mwenyezi Mungu kuuza na kununua na ameharamisha riba. Satajua uhalali wa bei na uhalali uliokataliwa katika riba. Ni aya hiyo, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Imeanza alladhina yakuluna riba la yaqumun illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman jaa maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man aada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Hii ameikuta Mtume sallallahu alaihi wasallam wana watu muamal ribawi. Mimi duka langu la pesa nakuja na riba, ina sharti tutaitaja kwa ufupi, utazijua. Wewe maskini unakuja unachukua pesa, nakupa muda maalumu urejeshe pesa kwa ziada. Hii ziada hii ndio iliyokatazwa. Mfano shilingi 10,000 nakupa kwa muda mwezi mmoja urejeshe 12,000 au 13,000. Ilipokuja aya hii, Mwenyezi Mungu amehalalisha mtu afanye biashara Apate faida, na ameharamisha kukopesha pesa ukapeleka faida, hata kama muda wa biashara utapata zaidi na wa riba uko mbali, lakini bado pia itakuwa ni haramu. Kama vipi? Mimi nafanya biashara ya dukani mathalan, nanunua kipolo cha mchele, tutafanya mfano huo, siku mbili kimemaliza, nimepata katika kilo zangu 50 nilizozinunua kwa 80,000 mathalan, nimepata 85. Hii imezidi kidogo. Lakini huyu unamkopesha ile ile pesa 80,000, nampa wiki nzima, lete 85. Hii halali, hii haramu. Akasema innamal bayu mithlu riba. Hii kuuza ukapata faida kwa kima kile kile na ukampa mtu akenda akafanya miamala yake akakurejeshea kwa faida ama ile ile au zaidi kidogo, ni sawa sawa. Wakajibiwa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Kwa nini? Kwa sababu biashara ina mambo mawili, ina kufanikiwa na ina kutokufanikiwa, kula hasara. Lakini kukopesha kwa pesa hizi ukarejesha, huna hasara wewe. Wewe unasubiri muda wako uletewe ile faida yako. Hapa ikaharamishwa. Na nini maana ya riba? Riba ni ziada. Riba ni ziada. Na wamechukua watu wa lugha kwamba riba ni ziada katika aya iliyomo katika Suratul Hajj aya 6 au ya 7, ya 5, ya 6 au ya 7, ni refu kidogo, iliyosema hapa ndo alipochukua maana ya riba. Ya ayuha nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin liyubayyina lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a wa tara al-ardha hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Hii ni aya ya kuweza kuamini kwamba tutafufuliwa, ambayo sio mada ya leo hiyo, lakini kwa kukupitisheni tukipata hicho kipande cha mwisho, watara al-ardha hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Hapa ndipo panapo maana ya riba kilugha na kisheria itaingia hapa. Enyi watu, kwa faida hii, ikiwa mna wasiwasi wa kufufuliwa, ya ayuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin, tumekuumbeni kutokana na udongo, thumma min nutfatin, tena mbegu ya uzazi, thumma min alaqatin, mani, kisha ikawa pande la damu, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin, likaja pande la nyama linaloweza kuumbika na lisiloweza kuumbika likaharibika. Linubayyina lakum, tukuelewesheni kwamba uwezo tunao sisi Allah. Wanuqiru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, na tunamuweka tumtakaye katika matumbo ya mama kwa muda maalumu. Thumma nukhrijukum tifla, twakutoweni watoto wachanga. Thumma litablughu ashuddakum, Kisha mnakuwa vijana. Wa minkum man yutawaffa, wako wanaofariki katika umri mmoja katika huo. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, na wako wanaorejeshwa katika umri wa chini, kizee, alikuwa na heshima yake, alikuwa akijua, mwisho anakuwa haelewi kitu. Akili pia inapungua kila uzee ukiingia. Ndio waman nu'ammiru nunakisu fil khalq, kila mtu tukimpa umri basi tunampunguzia katika umbile lake mpaka la kiakili wakati mwingine. Kwa hivyo aminkum man yuraddu ila ardhil umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, alikuwa akijua, sasa hajui tena. Unaweza kwenda kwa babu yako alokuwa akishafika katika ardhil umr, kaambia babu, mimi fulani, ndo nani? Mimi ndo yule Ali. Ah, ndo Ali. Ah, haya tushafikiria sie, hata sija kujua, lakini umejia nini? Na alikuwa nakujua huyo. Umepata maneno hayo pia mazuri. Huyu kafika katika ardhil umr. Sasa kipande wataral ardha hamidatan, hamidatan bimaana yabisatan, utaiona ardhi kavu. Lakini fa idha anzalna alaiha almaa, tunapoiteremshia maji mvua, ihtazzat, hutikisika. Ardhi inatikisika, sio mtikisiko ule wa kiyama. Ihtazzat, penye mipasuko pakazibika pale. Warabat aizadat, na ikamea. Namat, warabat ay namat, na ikazidi. Ndio matope yale tunapondoga, ardhi imekuja juu kidogo. Kwa hivyo rabat ay zadat, ziada. Limetumika neno warabat, riba ndio likatoholewa hapo kwamba riba ni ziada. Ziada ya nini? Umekopesha, sasa ina sharti tatu. Riba ina sharti tatu, ikiwa benki, ikiwa we mwenyewe, na isije ikawa basi benki tu, na we mwenyewe pia, na mimi ndio hivyo hivyo. Sharti tatu zikikamilika, hiyo ni riba, sikudanganye mtu, hiyo ni riba. Kima maalumu, wakati maalumu, ziada maalumu. Umechukua 20,000 kwa muda wa siku 5, 6, 7, 8, 10, rejesha 25. 5 ni riba, ikiwa benki, ikiwa binafsi. Kwa hivyo muamala huu umekuja kukatazwa. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba. Wale wanaokula riba hawatosimama siku ya Kiyama, siku ya mahshar, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, mas bimaana al-junun, kama yule aloingiwa na sheitani katika wendawazimu. Hapa pakubwa kidogo, kwani sheitani anaingia kichwani. Nasema kapandisha kichwa, mada nyingine hiyo. Akapandisha kichwani. Shetani hana uwezo wa kuingia kichwani, ana uwezo wa kuifinika akili yako ukasema bila kukusudia, na akiondosha nguvu zake zile unakuwa mzima. Ndio yule takhabbathu shaitan min almas ail junun, kama yule aloingiwa na shetani akamzaini, kwa maana akamkoroga akili yake akawa anasema kama mwendawazimu, ile ndio yatakhabbathu shaitanu min almas. Kwa nini? Dhalika biannahum qalu, hiyo kwa sababu alisema innamal bayu mithlu riba, hakika bei sawa sawa na riba. Ndio Allah akajibu, wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba, amehalalisha Mwenyezi Mungu kuuziana na kununuana na kununuliana, akaharamisha kuweka kitu au pesa ukarejesha zaidi ya kile.
Lakini iwe mithli bimithli, kile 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 kile, pesa ya Tanzania kwa pesa ya Tanzania. Lakini ikiwa kubadilishana kwa reti sasa hivi pesa nyingine, idha ikhtalafa al-anwa fabi'u kayfa shi'tum. Idha ikhtalafa al-anwa, kama huu muamala pesa zitakuwa au kitu kitakuwa sicho kile kile, basi hapo masikilizano yanaweza kaingia. Hata mchele kwa mchele, Mbeya kwa Mbeya iwe vile vile, lakini Mbeya kwa basmati sikilizaneni, kwa sababu ikhtalafa al-anwa, namna zimetofautiana, huu na bei, lakini kwa ile ile kwa ile ile. Lakini ikibadilika hapo uzeni kwa mujibu wa mtavyokubaliana. Hiyo ndo riba. Sasa ikiwa benki ina taratibu hizo za kumpa mtu, wanasema ofa, lakini wanakuandikia sasa riba yako kwa mwaka mmoja au kwa miezi mitatu au kwa miezi miwili, kuna mikataba fulani itakuwa kiasi kadhaa. Si tunazifanyia biashara. Kuna kufanyia biashara ni sehemu nyingine, musharaka. Wewe umetoa na mimi nimetoa, tumefanya biashara, pana hukumu nyingine. Kitachopatikana faida tunagawana kwa makubaliano. Nani katendea kazi zaidi? Mimi ndo mshughulikiaji ile pesa. Wewe umetoa milioni 1 na mimi milioni 1, mmekubaliana naifanyia kazi, baada ya mwezi mmepata milioni 1,500,000. Je, kazi yake ni ipi pale? Mtakubaliana kwa sababu yeye kaacha kazi zake. 200,000, basi 300,000 tutagawana, laki unusu, laki unusu. Hapo hapana riba. Na huyu kuchukua laki unusu na 200,000 za kupoteza wakati wake pia inakubaliana. Lakini kuweka pesa ukachukua ile ile pesa kwa muda maalumu, hiyo ndio iliyokatazwa. Ndio ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Kwa hivyo muamala huu umeenea, na kwa sasa hivi vijana wanafanya kama si riba, lakini kisheria haikubaliki. Kama nini? Hasa watu wa madaladala tunafanya miamala kwa sababu tunaamiliana miamala hii. Mtu anavunjisha 50 zake elfu mapeni mapeni, anakwenda kaa darajani pale. Hii imeingia sasa hivi Hii imeingia sasa hivi. Kwa zamani ilikuwa ana mbinu mpya za kunyang'anyana. 50,000 au 100,000, ana kiboksi chake cha mapeni pale. Anayetaka change kubadilisha, basi 1,000 utachukua 900, 100 yangu mimi. Ipo hiyo Ipo. Utaona kama ni halali, haina taabu. Nakaa na pesa zangu, ndio wale waliokuwa wanafanya riba. Hapa hapana kukopesha muda fulani kwa kima fulani ulipe kitu fulani, lakini pesa zangu hizi unakuja kuvunjisha, pesa ndo ile ile, ila tu na noti ya shilingi 100, 10,000 au ya shilingi 1,000, wewe unazo change zile 10,000 nikupe 9,000. Kwa maana nachukua kila 1,000, mimi nachukua moja ile, unapata wewe 900 900 900 900 900. Katika 10,000 mmeshapata 1,000. Sawa sawa na riba. Kama unachenjisha chenjisha kwa ile ile, tafuta biashara nyingine. Hii ni haram katika miamala tunaofanyiana. Tuje katika vitu sasa. Naona hapa pariba pamekaa sawa kidogo, na miamala ya chenji hizi pamekaa kidogo, pamekaa sawa. Ama una dola kwa pesa zetu za Kitanzania, hapa pana bei hii, hapa pana bei hii, ingawa bei ya serikali ipo wala hupati tabu, lakini Pahala fulani kazidisha kidogo. Madhali ikhtalafa al-anwa, madhali ishabadilikana ile namna ya kifedha, fabi'u kaifa shi'tum. Kwa unaweza kuja duka hili bei fulani, duka hili, madhali pesa sio ile ile, hapana tatizo. Tuje katika mauziano. Mauziano, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waswahili nasema unanunua mlio wa ng'ombe, ng'ombe hujamuona, unasifiwa tu, mimi kitu kadha kadha kizuri hicho, ukikiona unapewa sifa mpaka ile inakuja tele. Basi kwa hivyo na vikija vikifika tu havikai. Miamala hiyo ipo, eh? Vikifika tu havikai. Kwa hivyo kama unawahi, wahi kabisa. Unanunua kitu hujakiona. Sisemi ni haramu, lakini Mtume kaeka taratibu zake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiuziwa kitu hujakiona kwa sifa na ukakubali kutoa pesa, na niamini na kuamini, madhali kanaambia Sheikh Omar hapa, basi namwamini, hawezi akanidanganya, kanipa sifa zote na maalimu kikija tu huwezi ukakipata, na mimi nitasahau. Lakini kama utanipa pesa kabisa, basi mbona takuwekea, maana nitaandika jina hapa. Ujanja huo pia upo. Mtume katuwekea, unaweza ukamsifia mtu kitu. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ishtara shay'an lam yarahu falahu alkhiyar idha raahu. Unaweza ukauza kitu ukaununua kitu hujakiona kwa sifa tu, na unamwamini mtu. Yapo hayo katika miamala tunofanya. Man ishtara shay'an lam yarahu falahu alkhiyar idha raahu. Kwa hivyo kwa kweli pale bei haijasihi mpaka utapokiona uridhike nacho, uridhike nacho, hapo ndiyo bei itakuwa imesihi. Katika mauziano tunakuja sasa hivi, tunanunua vitu hatujaviona kwa sifa, basi manishtara shay'an lam yarahu falahu alkhiyar idha raahu. Mtume katuwekea kaida hiyo, atakayenunua kitu ambacho hajakiona kanunua kwa sifa. Hata ng'ombe pia unaweza ukanunua, bwana mzuri huyo ndama, ukimuona tu basi utampenda mwenyewe. Sasa hivi ndama anafika 700,000, mimi nakupa kwa 600,000 tu, utaona bora nimpe. Ukimpa sawa, lakini una khiari, bora usimpe kabisa, wacha nikamuone. Man ishtara shay'an lam yarahu falahu alkhiyar idha raahu, atakayenunua kitu ambacho hajakiona kanunua kwa sifa tu, kwa bahati akatoa pesa, ana khiari pale atakapokiona, pale ndo bei itathibiti, kama kushampa pesa, kama hujampa pesa. Makubaliano yenu yatafungamana pale ambapo akikiona anakaridhika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muamala wa bei ametuwekea hivi: albayani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jamia. Albayan, wauzanaji wawili, mnunuzi na mnunuaji, bil khiyar, wana khiyari, ma lam yatafarraqa, madhali hawajafarqiana, wa kana jamia, na wakiwa pamoja. Tunapatana kitu, umenianzia bei ya juu, mimi nimekuanzia bei ya chini, tukenda tukenda tukenda, wewe unateremka, mimi napanda, si tatizo hiyo. Lakini tukesha kubaliana pale, tuna khiari kuweza kuniuzia na kuto kuniuzia. Malam yatafarraqa, wanasema malam yatafarraqa bil kalam, wengine wamekwenda baadhi ya masahaba malam yatafarraqa bil khutwa, malam yatafarraqa. Na natumai Ibn Abbas au Ibn Mas'ud alikuwa akinunua kitu, basi mmekubaliana, anaondoka sehemu hii anakaa sehemu hii. Ndio ma lam yatafarraqa bil khutwa. Kile kisimamo kile cha mauziano kina hukumu. Ikiwa mtamalizana kwa maneno, nimekuuzia, nimenunua, nimekuuzia, nimenunua, pale huwezi ukakiuza kwa mwingine. Huna haki ya kukiuza kwa mwingine kwa sababu tayari bei imeshakamilika. Na Ibn Mas'ud au Ibn Abbas, mmoja katika hawa, yeye alikuwa kesha kubaliwa kununua kile, basi anakwenda hatua mbili tatu, alafu ndo anarudi, mazungumzo mengine yanaendelea. Yale mazungumzo ya bei yamekamilika. Chini ya hivyo kakuwekea bwana, haya nakwenda hapo mara moja narudi. Kaja mtu, hichi mjini kinauzwa 20,000 hichi, ameshamuuzia 15,000 sasa hivi. Huna haki ya kikuuza tena kwa sababu sio chako. Kwa nini? Albayani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jamia. Tuje katika alghish. Alghish ni muamala tunaamiliana katika vitu, hata hasa katika nafaka, na hiyo imo. Kunde zimekaa hazijatoka, haziivi, lakini ukapata na polo hili zinaiva uzuri, wala hazina wadudu, ukachanganya zinaiva na zisizoiva, au mbovu na nzima, usiku kucha unachanganya tu, alafu unaika kwa bei ya ile nzima. Ghish haram. Kama wapo mauza maduka wasifanye hivyo. Eka hizi zisizoiva na hizi zinazoiva, kama bei tofauti, mtu atachagua. Vyote ni halali. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri tulizo halalan tayyiba, vyo halali na tayyiba, iko tayyiban ma razaqnakum, halalan tayyiba, viko vya halali na vizuri. Sasa kile kishakuwa kizuri umekichanganya na kibaya, hata kama kile kibaya kinaweza kutumika kwa njia nyingine, kinaweza ikasagwa akapelekewa wanyama, kuku kama mfugaji. Kama kwa kweli si kizuri, kuna wengine kitakufaa kwa biashara zako, si tatizo, ila usichanganye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda mpaka madukani. Zimepokewa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuweka sawa akhlaqi za Waislamu, hasa za masahaba, walikuwa nayo hiyo kuchanganya tende mbovu na tende nzima. Tende mbovu zinawekwa chini, zile nzima zinawekwa juu. Kwa hivyo ukiziona wewe nzuri, ila ukija ukitia mkono chini, zile mbovu zinakuwa zilikuwa hazina hadhi ile, zinakuwa zipo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma hadha, ni nini hichi? Kwa biashara hayo, kazichota juu akaziweka chini, akaziweka juu, kumbe zile za chini zote hazina hadhi ile. Tunabadilisha michele na tunabadilisha mapolo pia, na tunabadilisha kila hali, ni haramu. Utaona bei, lakini si vyakula vinaliwa, lakini kuna quality zake. Eka wewe nunua hichi kwa bei hii, nunua hichi kwa bei hii, nunua hichi kwa bei hii. Kama utachanganya kwa kutafuta bei iliyokuwa ya juu, hapo utakuwa umefanya ghishi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipekura hivyo kutafuta uhalali wa bei kwa kila nafaka. Kwa hivyo ni haramu kuweza kumuuzia kitu wa mtu ambacho kimechanganywa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ghashana falaysa minna. Hatukwambii kwa si Muislamu, Kwa maana hayuko katika tabia za Kiislamu. Tutakuzika Kiislamu, lakini Mtume kakutoa katika tabia za Kiislamu. Kama utafanya ghishi, ni hadaa, ujanja, ghilba, unafanya kusudi. Na riwaya nyingine, laisa minna man ghash. Kwani kuna tofauti? Laisa minna man ghash wa man ghashana falaisa minna. Wameweka tafsiri mbili hizi ni tofauti kidogo. Man ghashana falaisa minna, falaisa minna man ghash. Kwa nini huku kuna nun na hapa hapana nun? Watu wa lugha na wa kisheria wameifafanua laisa minna man ghash wa man ghashana falaisa minna kwa kusema hivi: man ghashana falaisa minna, Waislamu kwa Waislamu. Ile na inakuja katika sisi Waislamu, tukifanyiana udanganyifu, basi huyo atakuwa hana katika akhlaqi za Kiislamu. Na ile nuni ikiondoka, laisa minna man ghash, huyu si Muislamu. Kwa hivyo hata Muislamu hana haki ya kumdanganya, toka hapo ni motoni, atajizidishia moto zaidi. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti baina man ghashana falaisa minna, lakini pia laisa minna man ghash. Laisa minna man ghasha, hayuko katika sisi yule hataki wa si Muislamu akatufanyia udanganyifu, na sisi Waislamu hayuko pamoja na sisi tukifanyiana udanganyifu. Kwa hivyo hii tumekuja katika bei hizi.